Soka Chap Chap iko hewani. Mtangazaji wako ni Saleh Ali Jembe, tukitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam katika eneo la Sinza Mori, makao makuu ya Global TV Online, tukiwa tunashirikiana na StarTimes kuwaletea habari mbalimbali za michezo kutoka hapa nyumbani na baadaye barani Ulaya. Tukianzia nyumbani kama kawaida, ni story kuhusiana na mshambuliaji mpya wa Yanga, raia wa Ghana, Benard Morrison ameandika rekodi ya kufunga mabao matatu na kutoa asisti tatu katika mechi 7 akichezea Yanga, 6 zikiwa za Ligi Kuu Tanzania Bara na moja ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Katika takwimu hizo inaonyesha Morrison amefunga mabao matatu katika mechi dhidi ya Mbeya City na Prisons ambayo ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho, na pia ametoa asisti tatu, mbili zikiwa katika Ligi Kuu Bara na moja ikiwa ni katika kombe la shirikisho, akianza kutoa dhidi ya Singida United, Prisons pamoja na Polisi Tanzania, mechi ambayo imechezwa jana, Yanga ikipata sare ya bao 1-1 dhidi ya maafande hao wa mjini Moshi ambao ni Polisi Tanzania. Katika wachezaji ambao amewapa pasi ni Niyonzima dhidi ya Singida United, Yikpe ambaye alimpa katika mechi dhidi ya Prisons, na jana akitoa pasi nyingine akimpa Tarik ambaye aliifungia Yanga bao la kuongoza kabla ya Polisi Tanzania kusawazisha bao hilo. Mgana huyo sasa ndio mchezaji gumzo zaidi katika kikosi cha kocha LUC EYMAEL, raia wa Ubelgiji, na amekuwa tegemeo katika uchezeshaji huku akiwa kati ya wale wanaotegemewa katika kufunga. Mshambuliaji huyo hivi karibuni alikosa penalti, lakini akiwa na bao moja amefunga kwa mkwaju wa penalti. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba wamezidi kupaa baada ya kushinda mechi 3 mfululizo na kujikusanyia pointi 9, huku watani wao wa jadi Yanga wakitoka sare 3 mfululizo na kukusanya pointi 3 tu. Hali hii inaifanya Simba kuendelea kutanua pengo la uongozi katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kutetea ubingwa wake, huku ikionekana kwa upande wa pili watani wao wa jadi Yanga hali si nzuri sana. Simba imeshinda mechi 3 mfululizo ikianza dhidi ya Mtibwa Sugar ambao waliwashinda kwa mabao 3-0, baadaye wakaifunga Lipuli ya Iringa kwa bao 1-0, na baada ya hapo wakaishinda Kagera Sugar jana kwa bao 1-0 pia. Lakini kwa upande wa Yanga mambo yanaonekana kuwa magumu baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City na sare ya bila kufungana dhidi ya Prisons, na jana wakipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania, hivyo kuwa wamejikusanyia pointi 3 wakifunga mabao mawili na kufungwa mawili, wakati Simba wamekusanya pointi 9 wakiwa hawajafungwa hata bao moja. Hali inaonyesha makocha hawa wawili wa Belgiji kwa maana ya LUC EYMAEL wa Yanga, hali yake si nzuri sana ukilinganisha na kocha mwingine raia Ubelgiji Sven Vandenbroeck ambaye ni kijana zaidi ya LUC EYMAEL, lakini mambo yake yanamwendea vizuri, akionekana sasa ameanza kuzoea mwendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Na sasa soka chap chap inapaa chap chap mpaka barani Ulaya, na gumzo ni Erling Haaland. Mshambuliaji huyu wa Borussia Dortmund inayoshiriki Bundesliga inaonyeshwa moja kwa moja kwa mfumo HD na StarTimes. Mshambuliaji huyo raia wa Norway mwenye umri wa miaka 19 tu amesema anataka kwenda mbali zaidi kimafanikio kuliko baba yake, kiungo wa zamani wa Manchester City pamoja na Leeds United. Baba yake anajulikana kwa jina la Alf Inge Haaland ambaye alikuwa mmoja wa viungo watukutu wakati akiichezea Manchester City ambayo alijiunga nayo akitokea Leeds United, na alikuwa mpinzani mkubwa wa nahodha wa zamani wa Manchester United Roy Keane. Mshambuliaji huyu Haaland amesema baba yake amekuwa akimuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa akitamani kuvuka mechi alizocheza akiichezea timu ya taifa ya Norway ambazo ni 34, lakini mechi za michuano mikubwa kwa maana ya ligi kubwa kama Bundesliga na nyinginezo, kwa kuwa baba yake alicheza zaidi ya mechi 200 za EPL kwa maana ya Premier League ya England wakati akichezea timu hizo za Leeds pamoja na Manchester United. Haaland amesema akiwa Dortmund anaamini mafanikio yake yatakuwa ni makubwa na atafikia anachokitaka kwa kuwa amekuwa akiendelea kufunga. Tayari ana rekodi ya kufunga mabao matatu katika mechi ya kwanza kwa maana ya hat-trick, mechi ya kwanza akichezea Dortmund katika Bundesliga, lakini akafikisha mabao matano ndani ya mechi mbili. Lakini sasa hivi ana rekodi nyingine ya kuwa mchezaji aliyefunga bao katika kila michuano aliyoanza, kwa maana alifunga mabao matatu katika mechi ya kwanza ya Bundesliga, akafunga bao moja katika mechi yake ya kwanza ya kombe la Ujerumani, lakini jana amefunga mabao mawili katika mechi yake ya ligi ya mabingwa ya kwanza akichezea Borussia Dortmund na kuiongoza kuifunga PSG ya Ufaransa iliyokuwa ikiongozwa na Neymar wa raia wa Brazil, na mechi imeisha kwa Dortmund kushinda kwa mabao 2-1, Haaland akiwa shujaa. Mkurugenzi wa maendeleo duniani wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA, Arsene Wenger, amesema amewasilisha mapendekezo ya kufanya mabadiliko au kufanyika kwa mabadiliko kwa sheria ya offside ambayo imekuwa ina utata mkubwa hata baada ya kuibuka kwa VAR ambayo imekuwa ikitumika kurekebisha makosa. Wenger amesema tayari amefanya marekebisho hayo na kuwasilisha mapendekezo, ikiwa kwamba anaamini itakuwa ni vizuri kama marekebisho yatafanyika, hasa katika swala baadhi ya viungo havina madhara ambavyo vimekuwa vikitangulia mchezaji anaonekana yuko offside. Na Wenger katika mabadiliko yake au marekebisho hayo amesema anaamini viungo visivyo na madhara havipaswi kuwa offside. Kwa hiyo tayari amefanya mapendekezo hayo ambayo yamewasilishwa kwa ajili ya kusubiri kujadiliwa katika kikao kitakachofanyika cha International Football Board maarufu kama IFAB, ambayo mkutano wake utafanyika Februari 29 kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali, na swala hilo litakuwa sehemu ya yale ambayo yatajadiliwa. Kura 6 zinatakiwa ili mabadiliko hayo ya Wenger yaweze kupita na kuanza kutumika, na kama ataweza kupata kura hizo kutoka katika vyama mbalimbali ambavyo huingia na kupata nafasi ya kupiga kura katika mkutano huo, basi kuanzia Juni mosi mwaka huu sheria mpya hiyo ambayo itakuwa imefanyiwa mabadiliko na Wenger ambaye ni kocha wa zamani wa Arsenal itaanza kutumika. Mjadala wa offside katika mambo mbalimbali ya soka umeendelea kuwa mkubwa na tata, ukiendelea kuwababaisha watu mbalimbali mpaka ikaanzishwa VAR ambayo maana yake maamuzi hufanyika kwa kutumia video kama kutakuwa kuna utata, lakini bado imeonekana hata VAR yenyewe imekuwa ikisababisha utata mkubwa ikiwezekana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Lakini huenda tusubiri mabadiliko hayo ya Wenger kama atakubalika, huenda yakaleta chachu mpya kupitia sheria hiyo ya offside. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Soka Chap Chap kutoka hapa Global TV Online, tukiwa tunashirikiana kwa ukaribu kabisa na StarTimes, waonyeshaji wa michuano mbalimbali ya Ulaya ikiwemo Bundesliga pamoja na Ligi 1 ya Ufaransa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Saleh Ali Jembe, nikikwambia mpaka wakati mwingine, mambo yanakwenda chap chap.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.